Mamia ya wanafunzi katika shule ya upili ya Weremba Mixed iliyoko eneo bunge la Navakholo katika kaunti ya Kakamega wanaendelea kusomea katika mazingira magumu kutokana na upungufu wa miundombinu. Madarasa yamejaa wanafunzi kupita kiasi, vifaa vya elimu ni vichache, huku hali duni ya vyoo ikizua wasiwasi kuhusu afya na usafi. Shule ya upili ya Weremba Muslim ilianzishwa takriban miaka 20 iliyopita kupitia juhudi za wanajamii zilizolenga kupanua fursa za elimu. Tangu wakati huo, idadi ya wanafunzi imeendelea kuongezeka, lakini maendeleo ya miundombinu hayajaandamana na ongezeko hilo. Baadhi ya madarasa yana msongamano mkubwa wa wanafunzi, hali inayolazimu baadhi yao kutumia dawati moja, huku wengine wakikaa sakafuni wakati wa masomo.
My name is Opele Agri Luther. I'm the principal of Weremba Muslim Mixed Senior School. I was transferred this year to this school, in fact last week, to take up the roles of the principal of the school. This school is a good school where every child in the nation can learn. It has the potential to do much better, both in the infrastructure, in the learning, and in other areas.
Uongozi wa shule unasema upungufu wa madarasa unaathiri mazingira ya kujifunzia na kudhoofisha juhudi za kutoa elimu bora.
School is endowed with students who can do well if well supported in terms of infrastructure development for the school, so that they can be able to settle down and do well. Then the school is asking for a lot of support from the community, from the government, from the sponsors, to ensure that it has the infrastructure required that can foster development. The school in grade 10, that is in CBE, is taking social science, and in social science there is a learning area, ICT, that requires that the school be equipped with the ICT facilities, and currently the school is having nothing. So if we could get support in acquisition of computers and acquisition of a computer lab, it will also help improve the learning area for the grade 10. Currently the school is having 4 classes, and one class has been converted into a staff room, the principal's office, the deputy's office, the DOS, and the bursar. So again, if a school administration block can be put up for this school, it will help have the motivation part of the teacher to learn in a good environment. Again, the fence of the school is highly porous that we can improve the security of the school, plus also a good gate. The teachers are sharing the washrooms with the mosque. The most urgent is to get the teachers and then to get the learning materials.
Licha ya changamoto hizo, wanafunzi wanaendelea kuhudhuria masomo yao kila siku, huku wengi wao wakitembea umbali mrefu kufika shuleni.
Last year results, KCSE results hazikufurahisha watu wengi. Unapata wanafunzi wa subject fulani wanabaki class, wengine wanatoka kwenda kukaa nje. So we need more classes in the school.
Tuko tunaenda kufanya KCSE but hatuna laboratory. Tungependa watusupport na lab.
Maafisa wa elimu katika kaunti ya Kakamega wamekuwa wakitaja upungufu wa miundombinu kuwa miongoni mwa changamoto zinazoathiri shule kadhaa, hasa zile zilizoanzishwa kupitia juhudi za jamii. Bodi ya usimamizi wa shule hiyo inatoa wito kwa serikali pamoja na washirika wa maendeleo kuongeza msaada ili kuboresha madarasa, vyoo na madawati na vifaa vingine muhimu vya kujifunzia.
Hiyo ni ofisi hawana, keti hatuna, choo kwa shule hata ya walimu pekee hatuna, na walimu tuko nao wane pekee.
Kwa sasa shughuli za masomo zinaendelea katika shule hiyo ya Weremba Muslim, walimu na wanafunzi wakisubiri maboresho ya miundombinu. Brian Ikologoli, Kakamega, Navakholo.